Kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka amesema kwamba Rais William Ruto atakuwa rais wa muhula mmoja kwa madai kuwa ameshindwa kushughulikia mambo ya dharura kwa umma. Mtazamaji, tukiendelea na taarifa hiyo ni kwamba akirejelea mabadiliko ya karibu ya Rigathi Gachagua na kutathminiwa kwa Kithure Kindiki, Kalonzo aliwakaribisha watu eneo la Machakos ili kufanya kura zao zihesabike katika uchaguzi wa siku za usoni. Alikuwa pamoja na gavana wa zama wa Kiambu Ferdinand Waititu aliyejuta kumsaidia Rais William Ruto mwaka 2022 kupata kura.
Should not give up hope. The trouble with us in Kenya is you vote and you don't know what happens to your vote. But we are coming to the end of that torture.
Na mnakumbuka alikuja mpaka na Biblia kila pahali. Kwa hivyo sisi tulidanganywa tukiwa mtu ambaye vile alikaa hata wewe ungedanganywa.